Ambayo umetukirimia tena tangu tulipoachana hapa jana jioni, ukatulinda huu usiku wote, leo mchana kutwa, mpaka umeona tena tukutane hapa kwa ajili ya neno lako. Mungu, wapendwa hawa wameacha vyote, wamekuja kwa ajili ya kutafuta uso wako. Na Mungu, wasipungukiwe wakati ambao wamekuja. Yale ambayo wanahitaji katika ndani ya mioyo yao, Mungu uwakirimie yote na tena uendelee kusonga karibu na wewe. Naomba unitumie masaa haya, mbali nisionekane, uonekane wakati kama huu. Nimeomba na kuamini kupitia jina la Yesu mkombozi wetu. Amen. Tunataka kuangalia jinsi ya ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Hii ndio inatuhitaji tuweze kusimama kama Wakristo. Tukiwa na ujasiri tutafanya mambo mengi. Tukiwa tumejitolea kwa uvumilivu, shauku kali na uvumilivu, tutaona yale ambayo Mungu anahitaji tuweze kuyaona. Nataka tuangalie kitabu cha kukariri katika jioni ya leo, katika kitabu cha Wagalatia 6, tuanzie 6 tukiteremka mpaka mahali nitakwambia usimamie. Nataka kuangalia mambo muhimu ama vipengele muhimu ambao vinaweza kutuongoza katika wakati huu. 6:6 Wagalatia
Galatians 6:6
6 verse 6
inasema,
inasema,
mwanafunzi
mwanafunzi
amshirikishe mkufunzi wake
amshirikishe mkufunzi wake Katika mema yote.
katika mema yote. Msidanganyike,
Msidanganyike,
Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Kwa chochote kile mtu anapanda
ndicho atakachovuna.
Ndicho atakachovuna. Ukienda shambani ukipanda mahindi utavuna mahindi. Huwezi kwenda shambani upande mahindi utarajie maembe. Iwezekana. Kile ambacho utapanda ndicho utakachokivuna. Msomaji.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Yeye apandaye kwa mwili wake,
katika mwili wake atavuna uharibifu,
wakati ambao ameona ya kwamba apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu.
bali yeye apandaye kwa Roho,
Bali yeye apandaye kwa Roho,
katika Roho atavuna
katika Roho atavuna uzima wa milele. Wakati ambao umepanda katika Roho, utavuna uzima wa milele. Kila mtu anahitaji kuwa katika kiroho. Kila mtu ambaye anajua ni nani anamuita atapanda kwa kiroho. Na huyu mtu akipanda ama akiweka mambo yake vizuri, atavuna kwa kiroho. Lakini ukipata uko na matatizo ambayo hutajiamini, utapanda yale ambayo hutajiamini nayo. Sote tumekuja mbele za Mwenyezi Mungu, tunataka ujasiri wa kupanda kwa Roho.
Kwa roho. Kitu kingine ambayo tunaangalia katika fungu la 9 ndio lengo kuu katika somo hili, nataka tuliangalie katika hali ya kimakini.
9.
9 hiyo 6:9, wale ambao wamekuja saa hii tunaangalia katika kitabu cha Wagalatia, tumeanzia 6 tukiteremka tumefika sasa tunaenda ya 9.
Inasema,
Inasema,
tena tusichoke katika kutenda mema,
mpendwa, usichoke kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake,
maana tutavuna kwa wakati wake
tusipozimia roho.
Tusipozimia roho. Wapendwa, hii ni hali ambayo inatupatia ujasiri. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. 10 inasemaje?
Kwa hiyo
Kwa hiyo
kadiri tupatavyo nafasi,
kadiri unapopata nafasi,
na tuwatendee watu wote mema,
watu wote ambao wa karibu wa mbali, jaribu kuwatendea mema,
na hasa
na hasa
jamaa ya waaminio.
jamaa ya waaminio. Tujaribu sana. Ukipata nafasi, kila ambacho unataka utendewe wewe, jaribu kutendea mwenzako hivyo hivyo. Tutavuna kwa wakati tusipozimia roho. Ili uweze kuwa na ujasiri ni kitu ambacho mara kwa mara hatutishiwi na mambo ya kiroho, lakini ni muhimu katika harakati zetu za kila siku tumtafute utakatifu kama ilivyo katika maeneo mengine ya maisha. Wakati ambao unaendelea kuzunguka, mpendwa, jaribu kwa ujasiri uangalie ni mambo gani ya kiroho ambayo yatakujenga, lakini ni muhimu katika harakati zetu za kisiku ama za kimaisha kutafuta utakatifu kama ilivyo katika maneno mengine ya maisha. Wakati ambao unaendelea kung'ang'ana katika maisha haya, jaribu kutafuta utakatifu wa Mungu. Haijalishi uko katika mahali gani, haijalishi ni kitu gani unafanya katika maisha yako, jaribu sana utafute mambo ya kiroho na ujaribu sana utende mema na utavuna kwa wakati. Usichoke kutenda mema, usichoke kuzungumza na wenzako kwa ajili ya maisha haya, kutoka kwa michezo hadi katika ujifunze shughuli za kibiashara zenye mafanikio. Bila shaka ama bila ujasiri, mafanikio hayawezekani. Wakati ambao hata wanariadha wanaenda katika uwanja kupata thawabu, lazima aanze kujifundisha mambo ambayo ni ya muhimu, ambayo yanaweza kumsaidia. Huwezi kuamka asubuhi useme unataka kuwa wa kwanza katika mbio, haiwezekani. Huwezi kuamka asubuhi, wewe ni mwanafunzi unapenda kulala usingizi, usipokuwa unafanya bidii ili uweze kufanikiwa katika mtihani ya kitaifa. Wewe ni mwalimu, huwezi kuamka asubuhi useme ya kwamba mimi naenda nikaa ofisini watoto watapita. Lazima urauke na ufanye bidii. Wewe ni mwanabiashara, lazima usiende saa 2 alafu unahangaika na unaanza ku waste your smile, unawatarajia Lazima ukuwe na ujasiri wa kufanya mambo fulani katika maisha haya. Haijalishi unapitia katika hali gani ya kimaisha, jaribu kutafuta utakatifu, na hii itakupatia ujasiri, ni usahau kali na uvumilivu wa kufukuzia lengo tunalolitarajia sana, ili kuweza kufikia malengo yetu tunayopangilia maisha yetu kwa namna ambayo hakuna kitu kinachokuzuia. Tunahitaji ujasiri wa namna hii katika kutendea ama kutembea kwetu kiroho na Mungu, na unahitaji kuwa namna ya kipekee katika maisha yetu ya maombi. Lazima uwe wakati ambao umepanga mipangilio yako ya kimaisha, lazima uwe unaiombea. Kama unataka kufaulu, mpendwa, lazima upange mambo yako kama mwanadamu, lakini usipange useme wacha yakae nione baadaye nini kitatokea. Ukuwe na ujasiri wa kuomba ili Mungu akufungulie, ili Mungu afanikishe. Kazi yetu ni kupanga kama binadamu, lakini turuhusu Roho wa Mungu aingie katika ndani ya maisha yetu. Lazima tuwe na ujasiri wa kufanya kitu katika maisha yetu. Isikuwe unapanga alafu unaanza kulalamika. Lazima tuwe watu wa maombi. Mara nyingi hatuoni matokeo ya maombi yetu kwa sababu hatuombi pasipo katika tamaa na katika maombi yetu. Wakati mwingi tunatarajia ya kwamba Mungu anatujibu, lakini tunaomba kwa ajili ya biashara yetu, si kwa nafsi ya kusaidia ama kufikia malengo fulani. Unapanga kama wewe mwanadamu, alafu unaachia hapo, uamini ya kwamba lakini maombi yako ni yale ya juu ili uweze kuenda. Ni kwa sababu unataka kuomba, unaomba haya maombi ya juu juu, uamini ya kwamba hayo yote yanaweza kutendeka. Huenda tunasuiwa au kuvunjwa moyo au tunakata tamaa mioyoni mwetu. Hatuamini kwamba Mungu anaweza kutusikia ama kutenda kwa njia ambayo hupita uelewa wetu. Hatuamini ya kwamba haya mambo yanakuwa yetu. Tunaomba kwa sababu tunaomba, ndio maana hatufanikiwi. Tutafute mbinu ya kuomba na kuamini. Tutafute namna ya kujiachilia kwa Mungu wetu, ili ndio tunaweza kufanikiwa. Usione Mungu amekuacha. Jiulize, mbona mimi ndio naomba visivyo ama ni namna gani? Tuweze kuangalia jinsi ya kuzungumza na Mungu wetu. Tutumie wakati wetu kila wakati ili tuweze kufanikiwa. Kuna mama mmoja ambaye tunapatiwa hadithi yake. Mama huyu alikuwa ni mjane, alikuwa anataka kutendewa haki, lakini alikuwa anasumbua mfalme ili aongelee kesi yake. Na huyu mfalme alikuwa ni mfalme katili, hakuwa anataka kusikiza kesi ya huyu mama, kwa sababu mama alionekana ni mjane, ana pesa, ana lolote. Yule mfalme akamwangalia kutoka nje kama vile sisi tunaangalia wengine, akasema huyu siwezi kusikiza kesi yake, kwa sababu viongozi wengi katika hali ya kuwa na uongozi na kutumia mamlaka yao wanayatumia vibaya. Lakini huyu mama mjane hakuchoka, hakuchoka.
Alijaribu vyovyote vile, anaenda asubuhi, anaenda kila wakati, mpaka yule akasema hapana, huyu lazima nimsikize kesi yake, aniondokee. Mama yule angechoka, angefanikiwa. Na wakati ambao tumefika wakati wa kuomba, usichoke, useme ya kwamba miaka 3 saa hii Mungu acha anijibu, wacha huyo Mungu akae. Mara nyingine tunasahau kumuomba Mungu. Kitabu cha Luka 18:1. Tuteremke polepole nikwambie mahali utafika. Wakati nilikuwa naendelea kukua, nikipata kijana mwingine ambaye amekuwa kanisa kwa muda mrefu. Anasema wakati ule ambao alibatizwa, kama Mungu angekuja hata saa hii angempata kwa mbinguni, lakini saa hii Mungu amechelewa. Hata nipata. Huyu alikuwa anamaanisha nini? Tusikuwe wakati ambao tunabatizwa tuko moto moto, tuko imani, lakini kadri unapoendelea kukaa ndani ya kanisa unaendelea kuchoka. Mungu naye anakuangalia na kuambia okay, unataka kufanikiwa lakini uko na njia mbili, uko na njia tatu, hakuna mafanikio. Luka 1, Luka 18 anzia fungu la kwanza.
Akawaambia
Akawaambia mfano,
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu
inawapasa kumwomba Mungu siku zote,
siku zote, wala wasikate tamaa.
wala wasikate tamaa. Inatupasa sisi wa Kristo wa Mwatate Central tusikate tamaa. Hata mkikataa kanisa yenu ni Central, inajulikana ni Central. Msikate tamaa, muwe mna mwabudu Mungu siku zote, ama mnamuomba Mungu siku zote.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani
Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani.
hamchi Mungu
Huyu hakuwa na mcha Mungu wala kazi yake ajali watu.
wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke
Katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
aliyekuwa akimwendea endea
alikuwa akimwendea endea akisema,
akisema, nipatie haki na adui wangu.
nipatie haki na adui wangu.
Naye kwa muda alikataa.
Naye kadiri huyu mjane alikuwa anaenda kuomba haki na adui wake, huyu akakataa.
Halafu akasema moyoni mwake,
Alafu akasema moyoni mwake,
ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu,
ijapokuwa si mchi Mungu wala sijali watu, lakini
lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
nitampatia haki yake,
nitampatia haki yake,
asije akanichosha kwa kuniudhi.
asije akanichosa kwa njia kunijia daima. Wakati ambao unataka kitu fulani, mulilie Mungu. Atasema hakika huyu amelia sana, wacha nimpe. Usikate tamaa. Kama huyu mjane angekata tamaa kwa sababu alikuwa anataka haki na adui yake ili wapatane, lakini akaanza kusema hata ingawa si mchi Mungu, akasema ndani ya moyo wake, ijapokuwa si mchi Mungu wala sijali watu, ninataka kumtendea huyu mjane haki, asikuje kunisumbua tena, asije akanichosa kwa sababu amekuja mpaka amekolea hapa, sitaki akuje tena. Na Mungu anataka tumfuate kwa namna hiyo. Usichoke, jaribu vyovyote vile kutengeneza usia, unaenda usiku mchana, ili uende uone Mungu vile atakutendea. Inasemaje hiyo ingine?
Bwana akasema,
Bwana Usichoke, usisinzie, Mungu atakutendea. Mpendwa, usichoke kumuomba Mungu, useme ya kwamba mahali nimefikia, wacha ikae. Mahali pale umeachia ndio mibaraka ilikuwa itokee, ukafungia mibaraka yako. Usichoke. Kile ambacho unaomba, amini ya kwamba utatendewa. Hata sivyo, sio kama alivyokuwa yule hakimu. Dhalimu asijali maombi yetu. Mungu ana shauku ya kutusaidia zaidi ya vile tunavyoweza kuelewa. Kile tunachohitaji leo katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika madarasa yetu, katika mabweni yetu, katika kanisa na katika nyumba ya kwetu, ni watu wanaomcha ama watu ambao wanaoomba. Kitu ambao tunahitaji leo katika ndoa zetu, katika madarasa yetu, katika mabweni yetu, katika kanisa na nyumba na katika maeneo mengine ya kazi, wanaoomba. Ndio hiyo tunataka, sio tu wale ambao wanazungumzia maombi wala wanaosema wanaamini katika maombi. Kitu ambao tunataka si wale ambao wanazungumzia maombi, bali ni wale wa kuomba. Wanaamini kuzungumzia maombi, lakini matendo yao hayamo. Usikuwe ni yule mmoja ambaye unatoa sifa za maombi, lakini mwenyewe uombi. Isikuwe kama hiyo. Kitu ambao tunahitaji katika maisha yetu ni watu ambao wanaomba, waombe, wanaamini katika mambo, hata katika wale wanaoweza kutoa maelezo mazuri kuhusiana na maombi. Kwa hakika tunahitaji watu wanaotumia kila fursa ili kuomba. Usikuwe ni mtu wa kusimulia maombi peke yake. Take your time to pray. Chukua muda wako uweze kuomba. Kung'ang'anifu. Mungu hafanyi kazi maneno ya haraka na kirahisi. Mara nyingi katika pambano kuu kati ya Mungu na Shetani tunahitaji maombi ya kung'ang'ania. Saa hii ni wakati ambao tunaenda mbio katika hali ya kimaisha na kutafuta. Mtu ambaye halali katika dunia hii ni Shetani. Usiku na mchana yeye anataka kuhakikisha ya kwamba kazi yake inaenda vizuri. Lakini wewe ukiona shida kama hizo unasema wacha niende kidogo, alafu haya kipita nitarudi. Ukiona maisha yamekusukuma mpaka kwa kona, unaamua kuacha kanisa. Ukiona maisha yamekusukuma katika kona, unaamua kuacha kwaya. Ukiona maisha yamekusukuma katika kona, unaamua kuacha kikundi cha vijana. Ukiona maisha yamekusukuma kona, unaacha kuleta watoto kwa mafundisho. Tusiwe watu ambao tunasimulia maombi, tuwe ni watu ambao wa kuomba, ili tuweze kuwa watu ambao wanakuwa na nguvu. Alafu kitu kingine ambacho tunaangalia, Mungu hachagui njia rahisi. Ufahamu wetu ni wa kibinadamu. Mungu hachagui njia rahisi anaposhughulika katika kufanya kazi yake sitakao majibu ya kimbingu. Wakati ambao usikue mtu ambaye anazungumzia kuhusu maombi peke yake. Fanya juhudi, omba Mungu, amini, hata kutendea. Hatutawii na njia rahisi, bali kuchagua njia bora zaidi katika maombi yetu. Hebu tusikilize na mambo machache au Wasioona mbali. Mungu anafurahia tunapong'ang'ania katika maombi yetu. Mungu anafurahia sana wakati ambao wewe unaendelea kumulilia. Hiyo ndio furaha yake, ili apate nafasi akujibu. Sisi kama binadamu tuko na mtazamo wa nje peke yake, lakini mtazamo wa ndani hatuna. Mungu yeye anang'ang'ana kukuangalia ndani ya moyo wako na kujioji ya kwamba je, huyu anataka hiki kwa malengo yake mwenyewe ama anataka hiki kwa ajili ya kusaidia wengine. Katika chumba cha kusomea cha baba yetu ambaye alikuwa mwinjilisti, hii ni kesi ambayo tunapatiwa na mchungaji mwenye mafanikio, alikuwa na nukuu kutoka kwa Ellen G. White. Katika kitabu cha dada Ellen G. White kuna mambo ambayo yananukuliwa hapo. Ushindi mkubwa zaidi ya kanisa la Kikristo au kwa Mkristo binafsi ule unaopatikana kwa kitalanta au elimu, kwa mali au upendeleo wa mwanadamu, ni ule ushindi unaopatikana katika chumba cha mazungumzo pamoja na Mungu, wakati imani yenye bidii, yenye uchungu inaposikia mkono wa Mungu mwenyewe anaweza. Katika kitabu hicho Paths and Prophecies ukurasa wa 203 kinasimulia kuhusu maombi. Hii ndio inatupasa sisi sote tuweze kuangalia, je, ni kitu gani kinatupasa tuweze kufanya. Tena tusichoke katika kutenda mema. Mpendwa, usichoke kutenda mema. Mpendwa, Bwana Yesu, wewe ndiye kiumbe pekee tunaweza kutegemea ama tunaweza kuvumilia zaidi ulimwenguni. Wakati ambao unajaribu, jaribu kama mwanadamu, lakini weka nadhiri zako na Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Wagalatia 6:9 tena inakurudia katika maneno hayo, tena usichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusiposimia roho. Hii inamaanisha ya kwamba sisi sote tuweze kuwa wahusika, si watu wa kusimulia maombi, ni watu wa maombi na kuamini ya kwamba katika ujasiri, shauku na uvumilivu tuwe watu ambao wa kuvumilia. Usikuwe ni mtu ambaye unaomba unataka saa hiyo hiyo utendewe, iwezekani. Lazima uwe mtu anakuwa na subira kidogo. Usiseme ya kwamba Mungu huyu simwamini, sijui kama Mungu yuko. Wewe ndio huna Mungu ndani yako, maisha yako yanaendelea kutimia. Kitabu cha Yeremia 33 verse 3 inasema hivi: niite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Wakati ambao tunaendelea kung'ang'ana, tusichoke. Usijaribu kuchoka njiani, jaribu kutenda yale ambayo yanakupasa uweze kuyatenda ili Mungu apate nafasi ndani ya maisha yetu sote, ili Mungu aweze kukaa ndani yetu kwa wingi.
Ili Mungu aweze kuishi ndani yetu, ili tuweze kung'ang'ania mambo ambayo ni ya muhimu katika maisha yetu. Tusiwe watu ambao hatujielewi, tusiwe watu ambao hatuna muda na Mungu wetu. Kama unataka kufanikiwa, enda ujaribu Mungu kwa kumuuliza maswali na kupitia kwa ahadi zake, ndio utaona ya kwamba huyu ni Mungu ambaye anaishi, ni Mungu ambaye anatenda jambo kwa wakati. Wakati ambao unaombea kitu fulani, mambo yamekuendea mrama, usikufe moyo, usichoke, usikuwe mtu wa kuchoka haraka. Hapana, kuwa mtu ambaye wa kuwa katika hali hii. Inasema katika kitabu cha Nyimbo ambaye ni 73, inasema ya kwamba nakasa mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri kwa nakasa mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba kusafiri, Bwana uniongoze juu. Bwana uinue juu kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Moyo wangu hautaki kukaa palipo saka, wengine wapanda chini, nia yangu ni Bwana uinue juu hata mbinguni kuliko dunia. Bwana uniongoze juu. Nataka kupanda juu, nisishindwe na adui. Kwa imani nasikia sauti ya washindaji. Bwana uinue juu,